Niliongea tu kwamba unajua amefanyaje,
Siweke juu hapo.
kweli kweli kwamba mtu tumeanza naye, alafu yeye ndiye aliyekuwa
Kama kuna vijiti mle vya meno naomba.
alafu mwisho wa siku nikamwacha.
Kwa hiyo zile dawa hujawahi kuzitumia
Kumwambia nitumie kwa macho
Zipi?
za kwao?
ili tujue kabisa kwamba
Hapana.
Kwa nini ulizichukia kiasi hicho?
kuchomoka baadaye akapata
Ah, mi nilivyosikia, nafikiri hiyo changamoto alikuwa nayo shangazi yangu, nilikuwa naona ni kila siku, afu then nilivyokuwa naangalia watu wanavyosoma comment, mtu unakuwa kama mtumwa, ndo niliingia hofu kwa sababu inaweza ikakupa madhara mengine mwilini.
Kwa hiyo sasa sasa mtu aliambiwa kama asaidika au
Ambayo yalikuwa hayapo.
Kitu kingine nilihisi kama wana connection, labda wakipata mtu wa hivyo, labda kuna gawio.
Amemind amemind yaani niliendelea nikajali dakika za mwisho nikamuacha.
Kwa sababu gani walikuwa wananilazimisha sana, sijajua. Hata kuna rafiki yangu nilimshirikisha, ni mdada, alikuwa ananiambia sana, Robi njoo bwana, sio ile issue yako. Namwambia mimi nimemwachia tu Mungu nitapona. Robi, ile issue yako unajua hujawahi kuja nikupeleke sijui nini. Hivyo.
Yaani ule uhamasishaji unaonesha kabisa kama kuna kitu fulani mtu anapata.
Eh, kubwa sana. Eh, kama hospitali kubwa, kuna huyo alikuwa ananilazimisha sana, mbona kule sio hivi, unaogopa nini? Mwenzake naye akampa namba, huyu mbona ni mkulia, mbona unaogopa sijui nini? Nikamwambia hapana. Kwa sababu walikuwa wananilazimisha. Nilihamasika kuja kwako kwa sababu kuna watu nilikuwa na comment pale, sijui wanafikiria aje hivyo hivyo, wanaogopa, wengine wanapinga wenye maneno yao hivyo, lakini nikajua hapa nitapata solution, maana nilikuwa nishakata tamaa ya maisha.
Unafanya kazi gani?
Mimi wanafanya kazi ya uwakala, nafanyia mtu kudeposit M-Pesa ya Airtel Money na kwenye mashine
Ah, kwenye mashine.
za wakala NMB na CRDB. Ndio.
Okay. Wewe mwenyewe kwa kauli yako umesema kitu ambacho bado kinakukwaza ni alama ambayo iko nyuma ya shingo.
Yeah. Alama kubwa ndio zinanikwaza hivyo.
Lakini vitu vingine vyote ambavyo umevichunguza havipo.
Ya vingine kama vile vya mwanzo muwasho sana hapana.
Mhm.
Kwamba kutoka jasho usiku unakuwa kama una homa iliisha.
Ilisha.
Sijawahi kutokea na hicho kitu. Hata hapa mwezi uliopita nimeenda kijijini, nilikuwa nafanya kazi ngumu juani nini, lakini sikutetereka.
Yaani
Hakutetereka. Kijijini kwenu wapi?
ila nimegundua kwamba
Musoma.
Musoma.
unajua mtu
Rorya. Na nilikuwa na mafundi nawachotea maji,
Rorya.
kwa sababu
nasomba maji, lakini
sijui kwamba benki
sikuwahi kusema napata homa kali wala mafua makubwa sana, hapana.
mteja wanasemaga cash trust in bank. Sasa vile unavyomwelekeza mteja wako ndo itamfunga yeye kukukumbuka hata kukopa kwako wewe, haijalishi hata kama ulianza naye, lakini ukimaliza naye vibaya
Maana yule daktari kwa hiyo aliniambia, Robi, utakuja utapata shida sana.
huwa haileti taswira kwamba wewe ni mwema, kwa sababu na yeye anajua maneno ya mwisho ambayo yalitoka ndo alipolikwaziwa akajikuta
Mimi nakwambia utumie dawa, yani mambo ya kutisha tisha, utakuta mbele za watu, usikile kila mtu atakushtukia hivyo. Lakini mimi tu nilichomwambia Mungu, sitaki kushiriki chochote na mtu yoyote mpaka nipate solution.
sasa unanifanya mtu pamoja tayari ameshatunza hiyo gari.
Mm. Sasa kama mtu ananiapproach na nitakwepa.
Unaona? Nilivyoenda pale ndo ikaniambia,
Mwanzoni zile dawa nilitumia, nilihisi yani hadi mabadiliko ya mwili, maana mwili ulikuwa soft. Niliona nilikuwa vizuri. Yeah. Yaani nilikuwa najiona mwili umerudi vizuri nini.
Nikacheka
Sasa baada ya kwenda kupima watu nakuwa na ile hofu, Mungu wangu, sijui niko salama au ni hawa ndio wana mambo yao.
hakupenda Nimkisi moja. Naona picha umeipata eh?
Maana hicho kitu sikumshirikisha mzazi wangu wala dada yangu wala nani, nilikaa nalo nikamshirikisha tu rafiki yangu hapo Kondoa, mdada.
Rohoni.
Yeah. Basi mpaka leo.
Na yeye amekufichia siri ya kuweza ku
Nahisi, lakini nahisi kama alimwambia yule dokta ambaye alinipima, kwa sababu siku naenda kupima tena mara ya pili, ananiambia umeshaenda, yani anapiga piga umeenda si nini nini, ila sikumwambia kama nilimwambia kuna mtu anaitwa Dokta Msigwa, nafikiri nitatumia dawa yake, ndio hiyo itanandia kwa hajafurahishwa, lakini nikamwacha. Nahisi na yeye yule ni mojawapo, lakini ndio hivyo, na yeye hawezi kuniambia shida yake. Kuna mtu alishanielekeza kwamba fulani ana tatizo hili kabla mimi sijalipataga hili tatizo. Nafikiri na yeye anatumia hivyo, lakini hakuwahi kunielekeza shida yake, ila mimi nilipopata tu nikamforce. Ila yeye akawa ananiambia tu wale wenzake, nakutafutia mtu basi nikuitie kwangu kama utaki, au twende Dodoma uweze kuanzisha, au twende sehemu fulani. Nikamwambia hapana, siko tayari. Kwa mpaka leo tu bado anani convince. Hadi juzi aliniambia, "Vipi, hujaanza bado?" Nikamwambia nitaanza tu, ila naendelea kumwomba Mungu.
Aliniambia muuze na juisi nimefika pale akaniambia muuze
Na Kondoa hilo tatizo watu wengi nasikia wanalo wengi sana, na
basi nikamwambia sasa nauza mimi nione
Kondoa
wanapewa sana madawa haya, ni wengi mno wakienda kupokea zile dawa, nasikia ni wengi sana, asilimia kubwa.
kutokana na
asilimia kubwa Kondoa.
Yeah. Yani
Kwa nini unadhani Kondoa ni asilimia kubwa?
sijui,
Hujui?
ila tu hata wakati tunaanza kazi kule, bosi wetu alituambia huku kuna moja mbili tatu jielezea, lakini ndio hivyo imeshanitokea, sikuwa na namna yoyote, nililia sana.
Na huyu mtu ambaye unadhani ulikuwa naye, yeye yupo pale pale Kondoa?
Ya yule mtu yupo pale, ingawaje sijui historia yake, maana mimi nina mtoto ana miaka 3. Yule baba nilidate naye hivyo, nafikiri alinidanganya ni mume wa mtu, baadaye akaja akaondoka, akaniachia ile mimba, nikalea ilikuwa vizuri mpaka mtoto akafikia miaka 3, mama akamchukua.
Ila nilijua unapata
Lakini baada ya hapo ndo nilikaa nikadate na huyo mtu sasa baadaye, lakini sikuelewa mambo yake, ila nilichohisi mimi baada ya yule nilikaa kama miezi 3.
nikatoka, ila mimi nilikwambia hivyo, mimi kwamba inawezekana labda mimi nimekuja kukwambia mimi
Kwa tukaja kukutana na jamaa mmoja tulisoma naye hivyo bla bla hivyo, lakini nilireact kitu. Baada ya siku hizo yule jamaa alining'ata kwenye nyonyo.
shida
Sasa sikujua labda ilikuwa ni bahati mbaya, sielewi.
na akawa anasema yeye ndo anataka gari, ndo anataka
Sasa nikahisi ni hao wawili, nilireact. Maana nilikutana naye siku ya Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikapata mwasho, nikajikuna, nikatokea na vipele upele.
mimi sasa hivi simuoni.
Baadaye nikaa na hiki kidude cha hapa, yaani nguvu nikaa naishiwa nguvu, hata nikikaa tu hivi kazini natiririshwa jasho, ndio nikaenda kuanza kupima. Sasa kati ya hao wawili nahisi mojawapo, sasa sijajua na yupo, lakini yule jamaa yule huyu ambaye huyu tulikutana naye alikuwa anapita, hakuwa ni wakaaji wa hapo, sikupata kuongea chochote, lakini yule mwingine yupo, nahisi kama yeye ako salama, sina uhakika.
Sasa mimi nitakusaidia. Nimejaribu kwenda mpaka dakika 10, mstari uko wiki sana, kama vile ndio umepata maambukizi, na hii ni kwa sababu hatuna mawasiliano mazuri ya karibu. Ingekuwa tuko karibu, Kesi ilikuwa inaisha mapema. Nasema hii kesi ilikuwa inaisha mapema. Sasa wewe nenda Kondoa. Kondoa ndimu zinapatikana?
Ndio, zipo.
Zipo.
Zile ndogo ndogo.
Ndogo ndogo. Nitafutie lita kama hizi tatu nne.
Za maji.
Usiweke hata tonye moja la maji. Ukiweka tonye la maji tumechemka. Unitumie, nitakusaidia, hii kesi itaisha.
Yaani chukue ndimu.
Maji, juisi ya ndimu tu. Yaani ukamua, usiweke hata tonye moja la maji please.
Maji yaani lita 4 ya ndimu.
Nitakutengenezea kwa hatua hii iliyofikia, itaflash mara moja.
Nitafute ndimu nyingi.